Karibuni wapendwa wasikilizaji wetu wa Uhuru FM. Nipende kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo jioni ya leo. Asalamu alaikum. Niwakaribishe wanaotufuatilia katika Ngasa Online TV, Jamvi Online TV na Magomeni YouTube channel. Hawa wote ni jioni ya leo ninawakaribisha. Mimi ambaye ninayezungumza naye na nyie ninaitwa James Sando, mhubiri mwenza katika haya mahubiri ya kuzichunguza kweli kutoka katika neno la Mungu. Mpaka sasa tumekuwa tukipata mifululizo ya mahubiri haya ambayo yamekuwa yakirushwa kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni Mwembe Chai. Mpaka sasa tuna mahubiri 7 ambayo tayari yameshakwisha kuletwa kwenu. Hubiri la kwanza lilikuwa linaangalia kwamba Yesu akitulia, Mungu akitulia katika machafuko, huwa machafuko yanabadilika. Tunaweza tukawa na machafuko katika maisha yetu. Yesu au Mungu tukimkaribisha katika machafuko ambayo tunayopitia, hatutabaki kuwa wale wale. Lakini somo lingine la pili ambalo tulijifunza ni kwamba lolote atakalo tuambia tufanye. Mungu akizungumza na wewe jioni ya leo, atakalo kuambia ndugu yangu usisite, kwa sababu litakuwa mbaraka mkubwa sana. Lakini somo letu la tatu lilikuwa linasema Mungu ni muumbaji wa huu ulimwengu. Huu ulimwengu haukutokea tu, ni Mungu aliuumba na aliniumba mimi na wewe. Lakini somo la nne lilikuwa nasema hivi, siku ya saba ni ipi? Na tuliona kabisa kwa udhahiri kwamba siku ya saba ni siku ya Jumamosi, kwa sababu siku ya kwanza ambayo wengi wetu tunaisema siku ya Jumapili ndio siku Yesu alifufuka kutoka kaburini, na siku hiyo imekuwa ikiwa mvuto kwa wengi sana wakiitumia kumwabudu. Lakini neno la Mungu linazungumza wazi kwamba sio siku ya kwanza ambayo tunapaswa kuiabudu, bali ni siku ya saba ndiyo tunapaswa kuiabudu. Somo la tano lilikuwa linasema, je, Sabato ilibadilishwa kwenda Jumapili? Na tuliona wazi kwamba Mungu hakubadili Sabato. Mungu aliendelea, hata Yesu alipokuwa duniani hapa aliendelea kuitunza Sabato. Mitume waliitunza Sabato. Kwa nini wewe na mimi tusishiriki mbaraka mkubwa huu wa kuitunza Sabato na kutokufuata mapokeo na maagizo ya wanadamu? Lakini somo la sita lilikuwa linazungumzia juu ya madhara ya dhambi. Dhambi ilipoingia ilileta magonjwa. Dhambi ilipoingia ilileta kifo. Dhambi ilipoingia ilileta mifarakano. Na tuliona kwamba wote humu duniani tu wa dhambi, na hatima yetu kama hatutamkubali Mungu ni hakika tutakufa, kwa sababu ndicho ambacho Mungu alimwambia Adam na Hawa katika bustani ya Eden, siku mtakapokula tunda ni hakika mavumbini mtarudi, kwa sababu mavumbini ndiko mlikotoka. Somo la saba ambalo tumeshalisikia linazungumza juu ya hali ya wafu. Wapendwa, kifo kimetugonga wote, hakuna ambaye kimembakiza. Kama hakijafika katika mlango wako, ni hakika kuna siku kitagonga hodi. Na mimi sitaki uje ubabaike, kwa sababu hali ya wafu ni dhahiri. Mimi na wewe tuna vitu viwili katika miili yetu. Tuna mavumbi ambayo yametengeneza mwili wetu na pumzi ya uhai ambayo Mungu amepuliza ndani ya miili yetu. Siku ambapo tunakufa, pumzi hurejea kwa Mola ambaye aliyepuliza hiyo pumzi ndani yetu, na kinachobaki kiwiliwili ni mavumbi ambayo yanarudi kwenye mavumbi. Jioni ya leo nikukaribishe tunapozidi kuzichunguza kweli za neno la Mungu, kweli ambazo zitakuweka huru, Kweli ambazo zinaniweka huru mimi. Nikualike kwamba jioni ya leo tunapatikana katika siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili kama leo. Tunapatikana kuanzia siku ya Jumapili saa 3 kamili hadi saa 4, na siku ya Ijumaa tunapatikana kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Karibu sana unapokuwa ukikaribia kuchunguza kweli ambazo zinapatikana katika neno la Mungu. Nipende kurudia tena kwamba utakapokuwa umeshawishika, utakapokuwa umeguswa, utakapokuwa unatamani kuombewa, utakapokuwa unatamani kwamba uendelee kujifunza zaidi, usisahau kutufikia kwa namba hizi 0765 825 555, 0765 825 555. Namba nyingine ni 0715 653 687, 0715 653 687. Nikukaribishe tuombe tunapofungua kipindi hiki, na jioni ya leo tena mchungaji wetu Baraka Butoke ataendelea kufunua kweli zinazopatikana katika neno la Mungu. Tumkaribishe Roho Mtakatifu aweze kuzungumza nasi na aweze kutuandaa. Bwana, tunakutukuza sana kwa kuwa umekuwa mwema, umetubariki siku zote tunaposikiliza neno lako. Na wasikilizaji wetu wanaotufuatilia katika Uhuru FM, Jamvi Online TV, Ngasa Online TV, Magomeni SDA YouTube channel, wote hawa Mungu jioni ya leo fungua mioyo yao waweze kusikiliza kweli zinazotoka katika neno la Mungu. Tuandae tukusikilize wewe na tukupokee Mungu. Mtumie mtumishi wako Baraka Butoke kuzungumza nasi jioni ya leo, na kweli hizi ambazo zinazofunuliwa kutoka katika neno la Mungu na sio katika akili zake ziweze kuwa mbaraka katika maisha yetu. Tunakushukuru, tunaomba tukiamini katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa mibaraka yake juu yetu na kwa fursa ambayo anatupatia kuja kulitafakari neno lake. Tunaendelea kutazama kweli kama zilivyoandikwa katika Biblia, na kipindi kilichopita tulitazama hali ya wafu. Nini kinatokea mtu anapokufa? Mtu akifa anaenda wapi? Na mambo kama hayo. Sahau kuambia kwenye kipindi kilichopita nilisafiri siku moja nikaenda New York, na rafiki yangu mchungaji akawa ananitembeza mtaani pale Manhattan, ambao ndio very big business street hapo New York. Tukafika mbele ya ghorofa moja refu sana, 21 floors. Akaniuliza, unadhani kuna nini hapo ndani? Nami nikamwambia labda kuna ofisi za wanasheria, banks, pension funds, I don't know. Akaniambia ni kweli zipo ofisi nyingi, lakini moja ya ofisi ambayo inapatikana hapo ndani ni sehemu ambapo watu wakifa wanatunzwa. Anasema matajiri wameweka kwenye will zao kwamba wakifa watunzwe hapo, miili yao iwe treated, ya kwamba siku ikitokea basi wanasayansi wamepata dawa ya kifo, wapewe dawa, kama ni sindano, kama ni kidonge, hata sijui, wapewe, wafufuke wapate kuishi. Swala la kifo linatesa sana watu, na leo kuna mambo matano nayotamani uyajue kuhusu kifo. Usiishi bila kuyajua haya. Yaani haya ni lazima uyajue. Mengine unayajua nitakukumbusha, mengine ulikuwa uyajui nitakuambia. Na yote haya yanapatikana katika neno la Mungu. Na ukiyajua haya Utaishi maisha yenye matumaini sana. Kabla tujaingia kwenye somo, tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, sasa tumelifungua neno lako, sema na mioyo yetu, tuyajue mapenzi yako na utubariki kupitia neno lako, ni katika jina la Yesu, amen. Jambo la kwanza ambalo ni lazima kila mwanadamu alifahamu ni kwamba kifo ni halisi. Kifo sio falsafa, kifo sio nadharia, kifo sio kitu fulani tu ambacho kimetengenezwa katika vitabu vya wanadamu. Death, kifo ni halisi. Na ushahidi wa Biblia uko wazi, unaonyesha kabisa kwamba kifo ni halisi. Mwanzo 2:17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hii ni sauti ya Mungu, hana kigeugeu, habadiliki. Akisema neno lake linatimia. Na alimwambia mwanadamu, siku utakapokula matunda ya mti hakika utakufa. Kifo ni halisi. Na waandishi wa Biblia walijua kwamba kifo ni halisi. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 2. Mhubiri ni kitabu kilichoandikwa na Suleiman, mwanadamu ambaye anaaminika kwamba aliishi mwenye hekima kuliko wengi chini ya jua. Mhubiri sura ya 3 fungu la 2, huyu mwenye hekima anasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa, kwa sababu kifo ni halisi. Ishi leo ukijua kama ambavyo ulizaliwa katika dunia hii, kufa nako ni halisia kama wanadamu wanavyozaliwa. Haiwezekani tukaamini ya kwamba watu wanazaliwa halafu tusiamini ya kwamba watu wanakufa. Kama watu wanazaliwa na tunamwamini huyu mhubiri akisema kuna wakati wa kuzaliwa, basi tunapaswa kuamini pia ya kwamba kuna wakati wa kufa. Kifo ni halisi. Mhubiri 9 fungu la 5 nilikusomea kwenye hubiri iliyopita, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Kifo ni halisi. Ukitenda dhambi hakika utakufa, Mungu alisema. Mhubiri anasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Mhubiri anasema ya kwamba walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Kifo, wapendwa, ni halisi. Ishi ukijua ya kwamba kama ulivyozaliwa ndivyo kifo kilivyo vivyo hivyo, maana kifo ni halisi, sio theory, sio nadharia, sio kitu cha kufikirika, ni kitu halisi kinachoikumba jamii ya wanadamu. Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kifo ni halisi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Ishi ukijua kwamba maisha yako hapa duniani ni mafupi sana, na hizi siku za kuishi ambazo si nyingi zimejaa taabu, na nilishakueleza taabu za maisha ya mwanadamu hapo katika vipindi vilivyopita. Anasema huyu mwanadamu anachanua kama vile ua. Leo ana nguvu, ana afya, ni imara, kesho ni mdhaifu, ni mnyonge, ni mgonjwa. Huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Leo ni kijana, kesho ni mzee, na ukitazama hapa katikati maisha yamepita haraka kama kivuli kinavyokimbia. Leo na nguvu, kesho ni dhaifu, na muda ulioko hapa katikati ni mfupi sana. Umechanua kama vile ua, lakini umenyauka na umekatika. Hayo ndiyo maisha ya mwanadamu ambayo yanakuambia ya kwamba kifo ni halisi. Moja ya vitu ninavyovifurahiaga ni kuona mtu aliyezeeka na anakataa kukubali kwamba amezeeka, Kwa kujifanya kwamba yeye ni kijana. That is pure comedy. Shaikutana na mbibi mmoja anapambana, miguu imeshakataa, haina nguvu tena, anapambana na high heels. Kwa hiyo akitembea ni kama mlevi, anaenda kushoto, anaenda kulia, anaenda anasimama, miguu inauma, anachanua kama vile ua mwanadamu, lakini ananyauka na kukatika. Mwanadamu hakai kamwe, anakimbia kama vile kivuli. Wapendwa, kifo ni halisi. Kama ambavyo leo upo, nani ajuae kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, mwakani haupo, kwa kuwa baada ya dhambi kuingia duniani kifo ni halisi. Ayubu sura ya 14 fungu la 5 nasema, kwa kuwa siku za mwanadamu zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, na anamuongelea Mungu, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Ayubu anasema kwamba siku za mwanadamu hapa duniani zimeamriwa. Kuna siku maisha yako yatafika mwisho. Hesabu ya miezi yako anayo Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba kila mmoja wetu amewekewa mipaka asiyoweza kuivuka. Ni kana kwamba kuna mstari umechorwa na unasafiri katika maisha ya dunia hii. Unasafiri, jua ya kwamba kifo ni halisi, na ukifika kwenye mstari huu umefika kwenye mpaka, hata ufanyeje hauwezi kuvuka, maana kifo ni halisi. Mpaka wako unaweza ukafikia kwa ajali, mwingine unaweza ukafikia kwa magonjwa, mwingine unaweza ukafikishwa kwa uzee, mwingine unaweza ukafikishwa kwa kuangukiwa na nyumba. Haijalishi maisha yako yanafikaje mwisho, lakini ishi ukijua ya kwamba kifo ni halisi, na kila mmoja wetu amechorewa mpaka, na ukifika kwenye mpaka huo hauwezi kuuvuka. Hakuna pesa zitakazokusaidia, hakuna chochote kinachoweza kukusaidia. Fika kwenye mpaka wa ukomo wa maisha yako, utalala na mwili utarudia katika mavumbi ya ardhi, pumzi itamrudia Muumba. Kwa nini? Kwa sababu kifo ni halisi. Wazo hili la hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umewekea mipaka asiyoweza kuivuka, ni wazo ambalo linaondoa notion ambayo Waafrika wengi tunayo ya kwamba mwanadamu huwa hafi hivi hivi. Mtu akifa lazima kuna mkono wa mtu unahusika. Ukiona mtu amekufa labda amerogwa, yani kwa Afrika tuamini kwamba mtu huwa anakufa hivi hivi. Yaani hata kama ni ajali imetokea, bado unatafuta mazingira ya mkono wa mtu. Nilienda kwenye msiba miaka 4, 5 iliyopita kwenye moja ya mikoa hapa Tanzania, na tulipofika msibani tukakuta ugomvi mkubwa, ndugu wanapigana, matusi yanatolewa. Baadaye ugomvi ukatatuliwa, alafu tukakaribishwa na tukaanza kuuliza nini sababu ya ugomvi. Wanasema aliyemloga mama yetu amekuja bila aibu, amemloga, amemuua, lakini bila aibu anakuja msibani, na wanamshtumu moja ya ndugu zao kumuua mama yao. Okay, tukakaa, ibada ikaanza. Waliposoma historia ya marehemu, nikaweka mwaka wa kuzaliwa, nikatoa 2017, nikagundua marehemu amekufa akiwa na miaka 92. Lakini pamoja na uzee huo bado mchawi anatafuta. Ayubu amekupatia amani katika sura ya 14 fungu la 5 ya kwamba kila anayeishi hapa duniani hesabu kwa kurogwa, tunakufa kwa kuwa muda wetu hapa duniani umefikia mwisho na kusudi la Mungu limetimizwa. Ishi ukijua ya kwamba kifo ni halisi. Sasa kwa kuwa kifo ni halisi, mchungaji, nifanye nini?
Zaburi sura ya 90 ni miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Zaburi anachosema hapa kwamba maisha yetu ni mafupi sana. Sasa kwa kuwa maisha yetu ni mafupi sana, tufanyeje? Fungu la 12 la Zaburi sura ya 90 nasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kwa kuwa kifo kipo, na kwa kuwa kifo ni halisi, na hakuna aliye exempted kutoka kwenye kifo. Salama sio mwili wako kutunzwa ukifa ili upewe dawa. Salama sio kukikimbia kifo, maana hakikimbiwi. Salama ni kumwomba Mungu akufundishe namna ya kuzihesabu siku zako na akupatie moyo wa hekima wa kuishi sawasawa na mapenzi yake katika siku alizokupatia hapa duniani. Kifo ni halisi. Jambo la pili ambalo unapaswa kulijua kuhusu kifo ni kwamba kifo hakijali wala hakimwogopi mtu yoyote. Death is a no respecter of persons. Mhubiri sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, kwa ajili ya hayo yote nikatia moyo wangu katika kuyatafuta tafuta haya, ya kuwa wenye haki na wenye hekima pamoja na matendo yao yote wamo mikononi mwa Mungu. Kwamba ni upendo au kwamba ni chuki, mwanadamu hajui. Mambo yote yawapita, mambo yote yawatukia wote sawasawa. Kuna tukio moja kwake mwenye haki na kwake asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu asiye safi, kwake yeye atoaye kafara na kwake yeye asiyetoa kafara. Kama alivyo huyo mwema ndivyo alivyo mwenye dhambi, yeye apaye na yeye aogopaye kiapo. Baa hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua, ya kuwa wote wanalo tukio moja. Naam, zaidi ya hayo, mioyo ya wanadamu imejaa maovu na wazimu umo moyoni mwao wakati walipo hai, na baadaye huenda kwa wafu. Biblia inasema ya kwamba kifo hakiogopi mtu yoyote. Kama kinavyowapata wema ndivyo kinavyowakuta waovu, wote wanakufa. Kama kinavyokuta wanaojali mambo ya Mungu, hata wasiojali mambo ya Mungu nao wanakufa. Kama kinavyowapata matajiri ndivyo kinavyowapata maskini, nao wanakufa. Kama kinavyopata wenye elimu kubwa sana na wasomi, ndivyo kifo kinavyowakumba ambao hawana elimu na hawajasoma, nao wanakufa. Death is a non-respecter. Kifo hakiogopi mtu, kifo hakijali mtu, kifo hakitishwi na mtu yoyote. Huwezi ukasema kwa sababu mimi ni milionea, kifo kikija nitakionyesha pesa zangu kiniogope. Kifo hakiogopi mtu. Oh, kwa sababu mimi naendesha gari la Ujerumani, gari la Uingereza, kifo mimi basi kitani exempt kidogo. Kifo kikibisha hodi, hakijali una nini wala hauna nini. Death is a non-respecter. Ni kana kwamba mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anakuambia kwamba ondoa kiburi, ondoa majivuno, ondoa maringo, shusha mabega, ishi na watu vizuri, maana ulivyo navyo na usivyo navyo haviwezi kukusaidia na kukuepusha na kifo. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, hapo ndipo salama yako ilipo, maana hakuna chochote kinachokuexempt kutoka kifo, kwa sababu kifo hakijali mtu. Mwandishi mmoja aliandika akasema, unapopandisha mabega yako, unapodharau na kuwaonea watu kwa vile ulivyo navyo au vile usivyo navyo, yafanye yote hayo ukijua ya kwamba kila mvua inaponyesha kuna mti mahali fulani unaopewa afya na kunenepeshwa ili utoshee kuwa jeneza lako. Acha majivuno, acha kiburi, ishi ukijua ya kwamba kifo hakiogopi mtu. Na hapa ninaongelea hata wale wenye kiburi cha uzima. Kuna watu wanadhani tu kwa sababu wanakuja kanisani, wanaimba kwaya, wanatoa sadaka, wanahubiri, wao ni bora kuliko wanadamu wengine. Wanawahukumu na kuwakondemu wanadamu wengine. Sikia, pamoja na hali yako ya kiroho, kifo kikija, huwezi ukaambia mimi nasoma Biblia, natoa sadaka, naimba kwaya, nahubiri, kikakuacha. Kama wahubiri wanavyokufa, ndivyo walevi wanavyokufa. Tofauti yao tu ni siku ya hukumu. Wengine watakuwa upande wa kushoto, wengine watakuwa upande wa kuume. Lakini swala la kifo haliogopi mtu yoyote. Nyenyekea, ishi ukijua unapaswa kuishi maisha ya unyenyekevu, maana ulivyo navyo na usivyo navyo haviwezi kukuepusha na swala la kifo. Jambo la tatu ambalo lazima ulijue ni kwamba kifo huleta mwitikio tofauti tofauti kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Watu tofauti wakikutwa na jambo la kifo wanaitikia tofauti. Kwa mfano, ukisoma Yohana sura ya 11 fungu la 35, Yesu akiwa ameenda pale na alipofika kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro, Biblia inasema Yesu akalia machozi. Wapo watu ambao kifo kinaleta mwitikio wa kulia, kikitokea kifo wanalia machozi, na tupo watu ambao ni wataalamu wa kuwanyamazisha wengine wasilie wanapokutwa na kifo. Machozi ni mwitikio wa kifo. Hata Yesu alipofika kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro, machozi yalimtoka na yeye akalia machozi. Kwa hiyo kama ndugu yako amepatwa na msiba, rafiki yako, na akaitikia msiba kwa kulia, mwache alie, maana machozi ni mwitikio wa kifo. Swala tu ni kwamba ulie ukiwa na matumaini, ulie ukijua ya kwamba bado Mungu anamiliki na kutawala na anabaki kuwa Mungu hata katikati ya kifo. Usilie kana kwamba Mungu hayupo. Lia ukijua ya kwamba Mungu yupo, anamiliki, anatawala, lakini machozi ni mwitikio wa kifo. Ayubu sura ya kwanza fungu la 20 mpaka 22, baada ya Ayubu kuwa amefiwa na watoto wake na amepoteza mali zake zote, aliandika katika Ayubu sura ya kwanza fungu la 20 na 22, anasema, ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi huko uchi vile vile. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Wapo wengine wakipata misiba ya ndugu zao wapendwa wao, wanaitikia misiba kwa kutenda dhambi, wanaitikia misiba kwa kuondoa stress kwa kunywa pombe, wanaitikia misiba kwa kuvuta bangi, wanaitikia misiba kwa kutumia madawa ya kulevya, wanaitikia misiba kwa kwenda kufanya mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini Ayubu anasema unaweza ukaitikia misiba kwa kutomtenda Mungu dhambi. Ayubu anasema in fact, Bwana aliponipa watoto nilimshukuru jina lake, na sasa ametoa watoto, bado nitaendelea kulihimidi jina lake. Wewe misiba inapotokea, kifo kinapotokea, unaitikiaje? Wengine wanaitikia kwa kwenda mbali na Mungu, kunywa pombe, kuvuta bangi, kutumia madawa ili watoe stress. Lakini Ayubu anasema bado unaweza kusimama kwa kuwa mwaminifu hata katikati ya misiba. Kifo kinaleta mwitikio tofauti. Isaya sura ya 6 fungu la kwanza, Biblia inasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Isaya anasema, kitabu cha Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia wa Israel, taifa lote lilipoomboleza na kulia, watu walipojawa simanzi na huzuni, watu walipokosa matumaini, Isaya anasema naliinua macho yangu nikamuona Mungu ameketi katika kiti cha enzi na pindo lake limejaza hekalu. Isaya anasema mimi niliitikia kifo cha mfalme Uzia kwa kuinua macho yangu na kumtafuta Mungu, na nilipoinua macho yangu alinikumbusha ya kwamba pamoja na kwamba mfalme amekufa, bado mfalme wa wafalme ameketi kwenye kiti cha enzi na bado anatawala. Unaweza ukaitikia misiba kwa kuinua macho yako na kukumbuka ya kwamba pamoja na yote yanayotokea, he remains to be in control. Usiitikie misiba kwa kupelekwa mbali na Mungu. Ishi ukijua ya kwamba unaweza ukaitikia vifo kwa kusogezwa karibu na Mungu kuliko ulipokuwa siku za nyuma. Kama wazazi wako walipokufa ndipo ulipoacha kumwabudu Mungu, unaweza ukarejea na kuanza kumwabudu Mungu. Sogezwa karibu na yeye.
Kama ndugu zako walipokufa, wadogo zako, kaka zako, ndio ulipoteza tumaini katika Mungu. Wengine misiba iliwasogeza karibu na Mungu. Tumia misiba ya wapendwa wako kukusogeza karibu na Mungu na sio mbali na Mungu. Jambo la nne ambalo lazima ulijue kuhusu kifo ni kwamba kipo kifo chenye thamani. Haleluya! Sio kila kifo ni hasara, sio kila kifo ni kupoteza, bali vipo vifo vyenye thamani. Biblia inasema katika Zaburi 116 fungu la 15, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Aha. Kwa hiyo wale wanaomcha Mungu, wale wanaomtegemea Mungu, wale walioyaweka maisha yao kikamilifu na kwa uaminifu mikononi mwa Mungu, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Kifo chenye thamani ni cha mtu aliyeishi na kulitimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Kifo cha mtu mwenye thamani ni cha mtu aliyeyaweka maisha yake mikononi mwa Kristo. Yeye anapokufa, ndugu wanapolia, jamii inapohuzunika, mbingu zinashangilia, zinasema shujaa amelala, amepumzika tu katika mavumbi ya ardhi, akiisubiria asubuhi ile njema ambapo makaburi yatafunuliwa na watakatifu watatwaliwa wamlaki Bwana hewani. Kipo kifo chenye thamani, na uthamani wa maisha au uthamani wa kifo haupo kwenye wingi wa watu watakaokuja kwenye msiba wako. Uthamani wa kifo haupo kwenye gharama ya jeneza utakalozikwa nalo. Uthamani wa kifo haupo kwenye menyu itakayopikwa katika msiba wako, wala maua watakayoweka kwenye kaburi lako. Uthamani wa kifo ni kuyaweka maisha yako mikononi mwa Mungu wakati wa uhai, ili ukifa unakufa kama mtakatifu. Na Biblia inasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Ufunuo sura ya 14 fungu la 13, kipo kifo chenye thamani. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Aha, wanaheri wafu wafao katika Bwana, maana wanaokufa katika Bwana wamepumzika tu kwa muda kitambo, na japo wameenda, bado matendo yao, tabia zao njema, vile walivyofanya watu wajisikie, watakumbukwa siku zote. Wanaheri wafu wafao katika Bwana. Na mpendwa, ukweli ni huu, hauwezi ukafa katika Bwana kama haukuishi katika Bwana. Ili ufe katika Bwana ni lazima uyaweke maisha yako mikononi mwa Bwana, ili hata kifo kikikukuta wewe unakuwa umekufa katika Bwana. Na waliokufa katika Bwana wana heri. Neno heri linaweza likatafsiriwa kama baraka. Amebarikiwa mtu aliyekufa katika Bwana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 16, kipo kifo chenye thamani. Biblia inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Aha, hawa wanaokufa katika Kristo, hawa ambao wameyasalimisha maisha yao mikononi mwa Mungu, siku ya ufufuo watafufuliwa kwanza. Kipo kifo chenye thamani. Sio kila anayekufa amekufa kifo cha milele. Sio kila anayekufa amekufa kihasara. Wale wanaoishi katika Kristo hata wakifa wamepumzika tu kwa muda kitambo. Biblia inasema watafufuliwa na kumlaki Bwana angani. Na mpendwa, thamani ya kifo chako unaichagua wewe. Kuna msemo ya kwamba mazishi yako unayatengeneza mwenyewe, na mimi nataka kukwambia hata hatima yako unaitengeneza mwenyewe. Leo hii ukimkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukampa yeye maisha yako, ukaruhusu mapenzi yake kupitia neno lake yawe mapenzi yako, ukakubali kutembea sawasawa na kweli za neno lake kama zinavyofundishwa katika Biblia, ukikubali kuishi sawasawa na mapenzi yake, hata ukifa leo wewe umepumzika tu kwa muda kitambo, na kifo chako ni cha thamani machoni pa Bwana, maana wewe ni muda tu, utatolewa kwenye mavumbi ya ardhi Yesu anaporudi mara ya pili, na utatwaliwa umlaki Bwana angani. Jambo la tano na la mwisho ambalo lazima ulifahamu, kifo hakitadumu milele. Kifo hakitadumu milele.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 fungu la 26, Biblia inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Baada ya Mungu kuwa amepambana vita zote, amepambana dhidi ya dhambi, vita ya mwisho ambayo Mungu atapambana nayo ni vita dhidi ya mauti. Maana yake ni nini? Ipo siku mauti nayo itakufa, maana Mungu hashindwi na jambo lolote. Kifo hakitatusumbua milele, kinatusumbua leo, kinatusumbua sasa, lakini siku yaja Yesu atakaporudi mara ya pili, vita ya mwisho Mungu atakayopambana nayo ni dhidi ya mauti. Acha kitusumbue kwa muda kitambo tu, lakini siku yaja kifo kitakomeshwa. Ufunuo sura ya 21 fungu la 4, Biblia inasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Siku inakuja kilio hakitakuwepo, mauti haitakuwepo, maombolezo hayatakuwepo. Hayo yote yatakuwa yamekwisha kupita, na Mungu atafanya yote kuwa mapya. Ushauri wangu, ombi langu na wito wangu leo ni kwamba leo mkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo mpe maisha yake awe kiongozi wako. Leo jitoe kikamilifu kwa kuishi sawasawa na kweli za neno lake. Wewe ukifanya hivyo, hata ukifa haujapotea milele. Umepumzika tu kwa muda kitambo, unaisubiria asubuhi njema ya ufufuo. Bwana akubariki sana na Bwana aendelee kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen.
Mpendwa msikilizaji wetu, kama ulikuwa unaogopa kifo, kama ulikuwa hujui kifo ni halisi, kama ulikuwa unajua kifo kitadumu, jioni ya leo neno la Mungu limesema kifo hakitadumu. Kifo kitatunyanyasa, lakini mwisho wake utafika. Kifo kina faida wakati mwingine. Kina faida kwa wale ambao watakuwa wamejitoa na wamekufa wakiwa mikononi mwa Mungu. Maisha yao waliyatoa na wakaishi maisha matakatifu. Kifo ni halisi, mchungaji ametuambia jioni ya leo. Lakini kifo hakimwogopi yeyote yule. Hata mimi ambaye niliyesimama hapa mbele yenu, kifo hakiniogopi. Wakati utakapotimia, ni hakika nitarudi mavumbini. Na kifo, tukiwaona watu wanalia, tujue kwamba kifo kinaleta huzuni. Lakini mchungaji jioni ya leo amezungumza nasi na kutufunulia katika neno la Bwana. Tusife, tusiguswe na kifo tukaitikia kwenda kwenye vilabu vya pombe. Tusiguswe na kifo tukaitikia kwa kumwacha Mungu, bali wakati ufike ambapo kifo kinapotugusa tumrudie Mungu. Na jioni ya leo haya mambo matano ambayo yanahusu kifo, mpendwa msikilizaji wetu wa Uhuru FM, wa Ngasa Online TV, wa Jamvi Online TV, wa Magomeni YouTube channel, wote ninawaalika kwamba tuyatoe maisha yetu kwa Mungu, tuyakabidhi maisha yetu kwa Mungu. Wakati tungali hai, ni vyema tukajitoa kwa Mungu ili maisha yetu yatakapokoma yaweze kuwa na faida mbele za Bwana, kwa sababu jioni ya leo ndicho ambacho tumekiona kwamba wale wanaokufa wakiwa wamekufa kwa Bwana, wameishi maisha mazuri ambayo yanamtukuza Mungu, ni hakika ni punde tu wamelala, na si muda si muda Bwana atawafufua kutoka katika huo usingizi. Jioni ya leo ni kualike, kama umeguswa na somo hili, usisahau namba zetu ambazo nimekuwa nikizirudia mara nyingi nikisema kwamba tumia namba ifuatayo: 0765 825 555, 0765 825 555 550, 0715 653 687, 0715. Nawashukuru sana kwa kutufuatilia, nawashukuru sana kwa kutusikiliza kupitia Uhuru FM. Niwakaribishe kwamba tutafakari somo hili na kumruhusu Roho Mtakatifu azungumze nasi ili tuweze kutoa maisha yetu. Kama tulikuwa bado tunacheza cheza na maisha yetu, tuweze tukatoa kwa Mungu na Mungu aweze kukaa ndani ya maisha yetu. Nikualike tufunge macho wakati tunapomuomba Mungu na kukamilisha kipindi hiki. Bwana wetu Yesu Kristo, jioni ya leo umejifunua tena kwetu. Jioni ya leo umezungumza nasi kwetu. Ni kweli kifo ni halisi, ni kweli kifo kinatunyanyasa, ni kweli kifo hakitadumu milele, ni kweli kifo kinaleta miitikio mbalimbali, lakini jioni ya leo tumeona miitikio ambayo itakuwa ya faida ni ile ambayo tutakaa chini ya miguu yako na kukutafuta. Lakini wewe umeahidi kwamba siku utakaporudi tena na kuumba ulimwengu upya, ni hakika utakomesha kifo. Kumbe kuna siku machozi hayatakuwepo tena. Kumbe kuna siku huzuni zitaondoka na hazitakuwepo tena. Ninaomba kwamba siku hiyo, mpendwa msikilizaji, ikawe siku ambayo utakayoamua jioni ya leo kumkabidhi Bwana wako na Bwana wangu maisha yako, kwa sababu yatakuwa na heri maisha ambayo tumeyatoa kwa Mungu kuliko maisha ambayo tumemkabidhi mtu mwingine. Jioni ya leo namwalika Roho Mtakatifu akazungumze nawe na kukujulisha kweli yote ambayo tumeiongea jioni hii. Bwana akubariki, akupatie usingizi mwema, na mpaka wakati mwingine tunaomba tukiamini katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo, amen.